Naam,
Wangu yeye kuna mwezi wa kuonekana mkono,
naam, naam,
na mimi yule wa kuonekana hapa kwetu.
naam,
Sasa tufanye Jumamosi mwezi wao wa Tanzania wakauona mimi siyafika katika njia, sio?
wakauona. Naam, naam,
Sasa nilikuwa watu msikiti.
naam.
Sasa ile zakatul fitri kufanya kipindi chako kwa mzee wangu wa Kurai kilo 5 kilo bado. Sasa inafaa kutoa wote ule mzee kwa sababu ya mimi na mke wangu, kwa sababu yeye
Basi nimeshakufahamu. Hiyo jawabu lake kutoe zaka za fitri inaweza kutoa kuanzia Ramadhani ikiingia, hapo ishakata tatu bila. Zakatul fitri waweza kutoa kuanzia Ramadhani, yani waweza kutoa in advance. Si wewe kwenye Jumamosi toa kuanzia leo, ukitoka toa kabisa, ukata utesi mbele changu tatolea lini? Ameshakutolea basi. Umefahamu? Ingawa sasa uzuri ni kutoa baada ya swala alfajiri na kabla hujaenda kusali Sasa yeye yule mwanamke hana kuswali, wewe ile siku leo ukiinuka mtolee mke wako sinidi yake mtolee, na jamani, isiwe utesi.
Alfajiri.
Ndio mimi la ikraha fi din. Maneno ni wewe wa Jumamosi, yeye wa Jumapili, na wewe Jumamosi atakaidi Jumapili, yani wale waliokula walioanza kufunga Jumamosi wataangalia mwezi lini? Jumamosi.
Jumamosi.
Mwezi umeonekana Jumapili, ina maana wao kwao ni nini? Ataka mkono wa Idi hapo sasa. Na mkeo ni alianga Jumapili, ina maana hii Jumapili itakuwa si Idi, itakuwa Jumapili ndio siku ya kuangalia Msuliane, mwambie mume wangu subiri, kesho nitakupa mkono na miguu.
Mwezi.
Wewe si nataka mkono hivi, mimi kesho nitakupa mikono na miguu yake. Msitete. Umefahamu? Haya, hana haja kuteta. Naam, tumalizie. Kiwango cha zaka za fitri. Jamani, hichi kiwango kina maelezo marefu. Kuna wanaosema kilo 2.5, kuna wanaosema kilo 2.25, kuna wanaosema kilo 2 tu, kuna wanaosema kilo 3.5. Kwa nini iwe namna hii? Yaani kila mmoja huinuka tu akaenenea. Umeona Banafi? Banafi katika wanafunzi. Kwa nini Banafi? Usikia, umeona mwana Banafi alisoma hapa. Sema Banafi, kwa nini? Sema ko, onesha tu mfano. Kipimo kilichukuliwa wapi? Umeona? Umeona kipimo kilichukuliwa wapi? Asli kipimo kilichukuliwa kwenye nini? Mkono. Asli ni arba'atu ahfani, ni mateko manne. Umenifahamu? Sasa umeona ule? Simama ila fanya hivi. Yale mateko si mateko? Idarusi simama. Fanya hivi. Ni mateko si mateko? Hela teko la huyu na yule? Nusu kwa nusu. Sasa watu masahaba walitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuona Mtume alifanya nini? Aliteka mateko mangapi? Kuna alikwenda China akamwambia Wachina mateko mangapi? Manne. Kuna alikwenda Nigeria akamwambia mateko mangapi? Umefahamu? Hela teko la Nigeria na teko la Mchina sawa?
Sawa.
Nigeria atamteka na Mchina mwenyewe. Umenifahamu? Sasa lile teko tukae sasa, jamani, nini mateko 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 mateko. Kwa hiyo maana mateko, yaani kile kitu unachokiteka ndio tunakiita kile ndio kinachekwa kile mateko. Sasa bwana, afadhali haya mateko hebu tuyapime mangapi? Nigeria akipima imetoka kilo 3.5 amenorobo. Mchina akipima imetoka kilo 2 amenorobo. Si kila mmoja, umenifahamu? Kwa nini akawa haya vipimo kila mmoja tofauti?
Tofauti.
Si kwa wao walikuwa bwana ametukubali bwana, ametutaki bwana. Sisi Imam Shafi, mimi nasema nilipokea kwamba kilo 2 tosha. Yaki huteki kilo 2. Kilo 2 ni nyingi bwana. Hata kama mtee, afadhali ngano ni nzito. Kilo 2 ni nyingi.
Mateko manne hayafiki kilo 2. Unajua mtele ni nini? Mtele mwepesi katika chakula chepesi ni mtele. Mtele mwepesi sana. Ngano ni mzito, na ngano ni bora kutoa kushinda mchele, lakini sasa tule ngano. Lakini ngano katika chakula kinachojenga mwili wa mwanadamu hakuna, si unga wa ngano.
Mwili
Mimi sikwambii unga wa ngano, ngano yenyewe. Ngano ni chakula muhimu sana, lao wewe utaweza, yaani ukawa wewe kila siku. Sema ngano haizalishi, yaani ngano haina kizazi kingi. Waangalie wala ngano sana Waarabu, utaona kizazi chao.
kidogo
Hawaangalie wanaomitee Wahindi, Wachina, wa Indonesia, wa Nigeria, yaani unga ule mtele moja katika sababu ni chakula kinachokuza kizazi kingi ni mtele. Waarabu wameanza kuzana sana kwa hiyo Waarabu walikuwa hawajui mtele, na ndio kuona kwenye fikihi hautaji. Waarabu walikuwa hawajui mtele, na mpaka leo si wavunaji wa mtele. Wao ngano, mashaallah, kwa ngano number one, na ngano yao number one. Kwa hiyo anayetoa kilo 2 sawa, anayetoa kilo 2.25 sawa, anayetoa kilo 2.5 sawa, anatoa kilo 3 sawa, anatoa kilo 3.5. Kilo ukitoka shakani bora ni wansaya wansaya wansaya, mara moja kwa mwaka. Je, pesa, kutoa pesa yafaa? Kuna masala kufaa na kuwa bora. Bora nitoe chakula, bora nitoe pesa, bora toa no, bora toa chakula.
pesa.
Kwa sababu gani toa chakula? Kwa sababu ndicho alitoa Mtume. Pesa ni makisio ya baadhi ya madhehebu, haina wasiwasi, lakini ni makisio, lakini kisokuwa na shaka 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 kabisa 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 nini? Chakula. Kila kutoa chakula, lakini maskini ngine yake hakuna maskini utampa mtea kwa kwambia mimi ni pesenti. Huyo si maskini. Maskini utaua, maskini utaua. Ukimwona maskini utaua, wewe umeshiba. Huyo umeshiba. Nimfikiria kumpa senti? Asiweze, kwa nini chakula kitolewacho chakula yona? Kwa nini? Ngoja, kutolewa wali, kutolewa mtele. Kama ukula leo utakula lini? Kama alikuwa mbali, kungenena hii utaupata wapi? Huyu amepotea wali, huyu amepotea wali, huyu amepotea wali, huyu amepotea wali. Kama wewe una zitu wataka peka hono mtee kwa ule, kama ni Meru, kama ni Naivas, peleka uchukue. Mwambie bana, badilishana. Lakini mimi siyasema pesa hazifai, lakini nasema bora ni chakula. Lakini ukiwa unataka kutoa pesa, watakumpa mtu pesa, unaona huyu bwana afadhali nimpe pesa ushemeji yake hababu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha.